Mgeni wetu Mheshimiwa Padre Paulo Muhindi, mapadri ndugu zangu, masista wetu, mafrateli, walimu wetu wa dini na taifa lote la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni wengi walitaka kuiona siku hii lakini hawakuona. Wewe na mimi ambao tumeona siku ya leo, tumefika umbali huu. Si ati sisi ni wazuri ama sisi ni wabaya, lakini ni mpango wa Mungu. Na huu mpango wa Mungu ambao amefanya tumefika hapa, anatupa nafasi ya kunyenyekea na kusema Mungu, kama sio wewe hatungefika hapa. Shangwe na vigelegele kwa Mwenyezi Mungu. Tumekusanyika leo kwa sababu wengine wetu tangu ulimwengu uumbwe hatujaifika hapa. Na leo tumekuja hapa ni kwa sababu ya mpango wa Mungu. Shangwe na vigelegele kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya Injili imenifanya nipande milima, nishuke na nifike hapa. Kwa sababu ya Mungu, kwa neema zake amemtendea mtumishi wake. Na leo tumekuja kuambia Mungu asante kwa sababu wakati Mungu alikuwa anamuita padri wetu Paulo, wewe angalia kwa hizi vichaka, angalia kwa hizi milima, wewe angalia pale ametoka, wewe angalia environment hii, kuna kitu kizuri inaweza toka Itololo. Kama ungeulizwa kitambo haungeona, lakini siku ya leo unacheki, unaona kitu kizuri kinaweza toka hapa. Leo padi na change jina langu na kuita Father Mali Safi kutoka Itololo. Makofi kwa Mwenyezi Mungu. Unaangalia Mungu akaenda shopping, akaangalia kwa vichaka, kwa milima, kwa maboma, akaenda shopping. Kuna boma zingine ambazo walikuwa wangekuwa na mafadha na masista, lakini hakwenda kwa hizo boma. Alienda kwa familia ambao walikuwa watoto wanne peke yake, mvulana mmoja na wasichana wangapi? Watatu. Akaanguka na padri. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema. Kila wakati. Tunakwambia Mungu hakubahatisha. Ambia jirani yako Mungu hakubahatisha. Kwa sababu Mungu alifanya shopping vizuri na akachagua yule ambaye anapenda. Kwa hivyo leo padri wetu akishukuru Mungu kwa miaka 25, pia sisi tunashukuru Mungu. Kwanza kwa familia. Mungu akabariki familia, wakamtoa mwanao wa kipekee ambaye ni padri wetu. Mama, asante. Hata tukizidi kuombea roho ya baba, najua mama alikuwa anasikia wivu, anasema the only son ambaye angeendeleza moto ya jamii anaenda kuwa kuhani. Kwani itakuwaje? Lakini familia chake. Kwa sababu sisi tukifanya advertisement ya ukuhani na nyinyi mfanye advertisement ya wazazi, kwa sababu familia ndio chemichemi ya wito mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la kwanza, mtumishi wa Mungu anakumbusha taifa la wana wa Israeli, angalieni vile nimekuwa Mungu wenu, nimeongoza kwa miaka 40 jangwani, nimekuwa mwaminifu, nimewalisha, nimewanywesha, nimewapigania, sijakosa kuwa karibu na nyinyi, lakini nimeruhusu mupate shida na taabu na mahangaiko, ndio muweze kujua kunaye Mungu ambaye anawapenda na anawajali. Leo katika Injili tunapewa sura ya hawa watu ambao walikuwa wagonjwa, na ugonjwa wao ulifanya ukawaingisha katika jangwa. Walikuwa na ugonjwa wa ukoma. Hawa watu waliteseka, hawa watu walihangaika, hawa watu walionekana kuwa wanafaa kufa, hawafai kuishi na watu wengine. Kulingana na mila za kitambo, yeyote ambaye angekuwa na ugonjwa wa ukoma, alikuwa ugonjwa huu ulikuwa unatoa mtu vidonda. Ugonjwa huu ulikuwa unakula vidole na makucha. Ugonjwa huu ulikuwa unafanya mtu ngozi yake inakuwa chafu. Huyu mtu alionekana kuwa amemwasi Mungu, alionekana kuwa ametenda dhambi. Huyu mtu alikuwa anatengwa na jamii, alikuwa anapewa kengele. Akienda kwa barabara atingize ile kengele. Yeyote ambaye anaona ile kengele alikuwa anajua huyu ni mtu ambaye ako na ugonjwa wa ukoma. Kwa hivyo watu walitengwa, hawa watu walionekana kama wamekufa, hawa watu walionekana kama hawafai. Lakini Yesu ni nani?
Akachange barabara siku hiyo. Hakuenda kwa barabara ya kawaida, akaenda kwa barabara ya watu ambao ni wagonjwa. Na wakati walifika pale, wao watu walisimama mbali, lakini Yesu aliwaona akawahurumia. Nao wakamwambia Yesu, tafadhali tunakuomba utuponye, tunakuomba utuhurumie. We imagine watu ambao wametengwa na jamii, wako na sura mbaya, ngozi imeharibika, hawa watu wanaonekana kama as well as dead, lakini Yesu anaenda kwa hawa watu. Na wakati anafika pale, tunaambiwa hawa wanarudi nyuma kwa sababu wanajihisi hawafai na hawastahili. Lakini Yesu anawaambia, nendeni hekaluni mkajionyeshe kwa makuhani. Hebu angalia, hakuwaambia waende kwa madaktari, aliwaambia nendeni hekaluni mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa hivyo leo wewe na mimi tunaweza kuwa tuna shida mbalimbali, tuna matatizo mbalimbali, na tumekuja kusherehekea sherehe ya shukurani. Tunaomba leo kama vile Yesu alipita na hawa ambao walikuwa watu wa ugonjwa ukoma, walikuwa 10, lakini mmoja alinyenyekea akarudi kusema asanti. Situweze kuwa kama huyo jamaa, alinyenyekea na akarudi kumwambia asanti. Angalia padri kwa miaka 25 alianza kama joke, hakuwa anajua atamake. Ilifika pahali katika maisha yake ya kuwa padri, alipitia jangwa mbalimbali, alikutana na watu mbalimbali, alikuwa na njaa, alikuwa na kiu. Kuna wakati pia padri kwa miaka hiyo 25, kuna wakati pia alionekana amepagawa, akawa na ukoma, alitengwa na watu. Unajua watu wa kuwatenga wa kwanza ni sisi mapadri. Halo, Bwana asifiwe. Labda tulimtenga, wa pili labda familia, watatu labda kwaya. Halo kwaya, halo kwaya. Unajua kwaya ni wazuri, wanaimbanga vizuri, unasikia roho imefika mbinguni, lakini pia shetani anawaingianga na wachokora. Bwana asifiwe. Kuna siku father alikuwa na ukoma, labda hata askofu labda alimweka kando, labda hata serikali walimuona wakasema, huyu father anafaa kufungwa, anafaa kufanya wapi nini na nini hivi. Vijana wakamwingisha mtandao, akatrend, akafanya nini. Lakini leo father amenyenyekea pa kusema, hata kama mlimchukia, hata kama mlimsengenya, hata kama mliweka kwa media, hata kama mlifanya vile mlifanya, leo anaambia Mungu asante kwa sababu amefika umbali huu kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo tuko hapa, hata leo father anyenyekea kusema alikuwa na ukoma, lakini anaambia Mungu asante. Leo tuko hapa pia, kuna kaukoma kametusumbua, kuna kaukoma kamesumbua familia zetu, kuna kaukoma kamesumbua wazazi, kamesumbua watoto, vijana, wavulana kwa wasichana. Kuna ukoma imetusumbua kama mapadri, kuna kaukoma kametusumbua kama watawa, kuna ukoma imesumbua shule zetu, sehemu za kazi. Lakini leo tunaambiwa tumwambie Yesu utuhurumie. Sikia hiyo, ambia jirani yako, tuambie Yesu utuhurumie. Na Yesu akituhurumia, tutakuwa na ujasiri wa kuenda kusema asante. Leo Father anatuongelesha akiambia Mungu asante, na kama vile Paulo anaambia kanisa la Wathesalonike, ni jambo njema kuweza kushukuru kwa kila kitu ambacho tunafanya, tunaitwa tuweze kushukuru. Ni mara ngapi sisi tunataka kila kitu itendeke vile tunataka, na wakati mwingine tukitendewa tunasahau kusema asante. Leo fundisho kuu ni kila mmoja aweze kuwa mtu wa asante. Baba, ukiamka pale upate mke wako amekushughulikia, maji amepika, tuweze kuwa watu wa shukurani. Wazazi pia, wakati watoto wanashughulikia, tuweze kuwa watu wa shukurani. Hata sisi wa mapadri wakati mwingine tukuwe watu wa shukurani. Hata nyinyi wa Kristo muwe watu wa shukurani. Siku moja nimemaliza kazi na nilikuwa nimetoka sasa naelekea katika parokia. Nilikuwa nimefurahi nimemaliza jumuiya zangu 5. So nikasema nimeshukuru Mungu, nimenipa nguvu, nimefanya kazi. Nimefika kwa parokia, nikapata chama na jumuiya ya kwanza ambayo nilienda, amekuja kusema, Father, Wakati ulichukua sadaka na uchukua matega, ulibeba kila kitu, na sadaka huwa tunapeleka kanisani. Wewe ulibeba kila kitu. Sasa Father, tumekuja kusema tupe sadaka ubaki na matega. Mimi nikamwambia sasa tufanye misa ingine, wewe uitishe sadaka na mimi niitishe yangu, kama chairman kila mtu achukue share yake. Sema amen. Kwa sababu kama sio padri hawangetoa hiyo sadaka na wangetoa hiyo wangetoa hizo shukurani, ama sio hivyo? So unatenga shukurani na sadaka. Mimi nikamwambia wewe fanya hivi, itisha jumuiya, fanya misa yako, chukua sadaka na shukurani, lakini kama ni yangu sikupi. Inafika pahali pengine mumetuzoea sana nyinyi Wakristo. Mumetuzoea sana. Ni kama mmetuandika kazi. Ni kama mmetuandika kazi. Ati padri anakuja umemwekea kiwango already. Kiwango amwangalie, unasikia mobili yake ni ya 10,000, elfu nini. Mwingine akikuja agoza unasema huyo ni milioni 2. Tuache ujinga, mbinguni ni moja. Mwache kutupima. Huwezi pima neema za Mungu. Padri ni padri, awe kimbelembele, awe mang'aa, yeye ndiye aliitwa na Mwenyezi Mungu. Sio wewe ulimuita. Mungu alimuita, akampaka mafuta, akamteua. Hebu angalieni leo mumekaa mpaka polisi wako hapa. Unajua polisi wa Tanzania tunawaogopa sana. Asanteni Mungu awabariki. Wacha niwaambie, huyu Mungu njia zake ni tofauti. Watu ambao mmeshuka hizi mamilima mmefika hapa, mkiangalia Paulo na unyenyekevu wake ndio mnajua pale ametoka. Kwa hivyo akija akihudumia pale, anafanya misa, anafanya huduma zake, anafanya na roho moja. Akienda kwa matajiri roho moja, akienda kwa maskini roho moja. Na sisi mapadri hatuna ubaguzi. Tunapeanga watu pesa. Kwa nini? Uniwekee si yako, tusumbuane. So nilikuwa nasema padri, roho yetu haina ubaguzi. Akienda kwa tajiri atafanya ile misa, akienda kwa maskini atafanya ile misa. Ni kwa sababu ya nini? Wito wetu ni wito wa unyenyekevu, haubagui. Siku moja nimeenda kubariki nyumba ya Mkristo Mkatoliki na mama Aisha alikuwa jirani. Akasema kama imamu wa kanisa Katoliki amekuja, akipeana baraka kule kwa nyumba ya Wakatoliki, pia apeane kwa nyumba ya Muislamu. Hiyo ni furaha ya padri. Kwa hivyo Padri Paulo nataka kuambia leo, kama vile umetuunganisha hivi mpaka mbingu imefurahi. Wacha niwaambie katika historia, mimi sijaiona padri ako na mpango wa kufikiria watu kwa mwaka wake wa jubilei kuliko kujifikiria mwenyewe. Mimi ni mdogo mdogo wake, niko miaka 14 sasa. Sijaifikiria kama naweza undia watu police station. Mimi nafikiria kuundia watu labda duka, shopping center, nini, lakini father ni kama wazimu saa zingine. Police station. Police station. Hata uliza mapadri wangefikiria kujenga manyumba kwao, wangefikiria kufanya nini, lakini police station, wewe angalia. Unafikiri police station ni sala wewe inasema? Halo? Hatusemi kijiji iko na wahalifu, lakini tunasema maono haya ni maono ambayo si ya kawaida, kwa sababu ni Mungu amemuongoza kwa miaka 24 akasema, let me change the game of Itololo area, akaleta police station. Hello? Niko sure kwa hii kijiji kuna watu ambao ni wasomi, ni matajiri, wana mali, wana majina, wana cheo. Lakini I never thought about that. Kuletea watu police station, yani ulinzi. Sisi tukilinda roho, kuna wale wanalinda mwili. Hello. Alafu kwa hii area iko sawa. Imagine tuna makanisa. Wakati ambapo padri wanachunga roho, ukiwa mgonjwa kiroho tunakusort pale kanisani. Ukiwa mgonjwa kimwili kuna hospitali.
Ukiwa na security ya kiroho na kimwili, imagine unafika mbinguni haraka bila kusumbuliwa na mtu. Sema amen. Kwa hivyo leo tumekuja kufanya advertisement. Wewe kama unataka kuwa padri, tafadhali hebu ona hawa na uangalie vile tuko mali safi. Sisi tulikosa, tulitafutwa. Wewe hebu niangalie, mimi ningekosa kama mtu. Kwanza vile Tanzania kuna warembo wameoga, wameng'ara. Umesikia vile MC amesema, kimalizia jambo ni ya furaha, tuna huzuni leo. Nikwambia Mungu asante. Mimi sikuwahi jua ataikuwa padri, na leo katika misa hii hawa mapadri wote ambao wako hapa, sadaka ambao tutatoa leo tunataka ikuwe pia mbegu ya wito mbalimbali. Hii kijiji isibaki the same. Kama kuna kijana ambao amekuja hapa amekuja kutafuta direction kuhusu upadri, kuja uone hao mapadri, kwa sababu sisi tumepewa hizo neema na Mungu, lakini sio zetu, ni kwa ajili yenu. Wale wanataka kuwa watawa, kuna watawa wa kike hao wako hapa na kuna watawa wa kiume. And then pia tunaomba kwa ajili ya familia, baba na mama, familia zetu ndio chemichemi ya wito. Baba, usiwechukia familia yako, usione kama familia yako Mungu ameisahau. Mimi naomba hivyo kwa sababu kwetu nimetoka katika familia ya Protestanti. Baba yangu alikuwa na kanisa yake na mama yangu alikuwa na kanisa yake. Mimi sikuwa na kanisa. Kanisa yangu ilikuwa ni kuchokora mapipa. Na sasa ilikuwa mbaya, sababu baba hakuwa anajiweza, mama anajiweza, lakini shetani alitaka nionje hiyo maisha ndio nitokelezee niweze kuwa padri. Tusisumbuane. Ukiwa wa shetani, wacha niwaambie leo, shetani anakupa talanta za kusurvive. Mimi nilikuwa na talanta za kurukia pesa. Sasa hizi naweza kuwa umekaa hapo, sijui pesa ngapi uko nazo kwa hiyo kibeti. Ninusie hivi. Najua uko na pesa. Sitaangalia mbili tatu. Moja tu wa na nachukua wa na naenda. Talanta za shetani. Nilikuwa mkimbiaji. Ungekuja kule Kenya ningekuwa naongoza flagi, lakini nilikuwa naongoza flagi ya wizi. Ukiwa shetani anakupa talanta za kusurvive. Na je, ukiwa Mungu? Ukiwa Mungu anakupatia talanta za hapa duniani na kuelekea mbinguni. Padre Paulo leo ametuleta hapa na akasema kwa miaka 25 hajakutana na padri ambaye ni chokoraa na anamsifu Mungu na ndiye akanipatia opportunity ya kukaa TZ, ndio nimekaa. Tusisumbuane. Kwa hivyo leo kila mmoja amshukuru Mungu kwa wito wake. Baba na mama, imefika moment in your life unaanza kujichukia, unaambia Mungu, mbona nimekuwa baba? Angalia haya machungu, mbona nimekuwa mama kwa hii ndoa? Huyu mzee amekuwa sumbua, hawa watoto wamekuwa baya. Inafika wakati wazazi mnaanza kujirudia. Leo tunasema katika mwaka hii ya Jubilei, kama miaka ambayo taifa la wana wa Israeli walikuwa wanangoja, ilikuwa ni mwaka wa urejesho, the year of restoration. And the year of restoration walikuwa wanaingoja sana. Wale walikuwa maskini walikuwa wanajua the end of poverty imefika. Wale walikuwa watumwa walikuwa wanajua the end of slavery imefika. Wale walikuwa wamekodeshwa mashamba na wale walikuwa na madeni walikuwa wanangojea mwaka wa jubilei. Na ndio leo nasema kwa ajili ya familia, huu mwaka wa jubilei ambaye padre amefikisha, naomba mwaka huu wa jubilei pia hizi neema na baraka zimiminwe kwa maisha ya wazazi wetu. Wazazi, msi give up, msi give up. Huyo kijana, huyo mzee akiwasumbua, mpelekee Yesu. Huyo mama akiwa mang'aa, mpelekee Yesu. Huyo vijana akiwa mlevi, mpelekee Yesu. Ni Yesu anaweza kubadilisha, sio mwanadamu. Baba yangu alijaribu kunipeleka rehab, alijaribu kunipeleka polisi, lakini ile shetani ilikuwa ndani yangu, haikuwa inahitaji kiboko, haikuwa inahitaji askari, ilikuwa inahitaji Yesu. Na Yesu vile alipita na mimi akanichange. Leo mimi ni fadhela na siringi. Kwa hivyo wazazi, tukimkaribisha Yesu kwa familia zetu, he will change the game. He will change the pattern. He will change the sorrows. He will send the evil spirit. He will change because God is a loving God. Bwana asifiwe. Vijana ambao mko hapa, heshimu wazazi wenu. Hamkujileta kwa dunia hii, tuliletwa na wazazi. Wacha hii kitu inafikanga pahali wavulana wanaangalia baba yao ni kama wanarika.
Baba, ukicheza na mimi nitakutoa meno, unamkunjia baba yako hivi. Msichana amebalehe, amejiona ako vile alivyo, anaambia mama yake, nini ambao uko nacho ile mimi sina? Watoto ambao mko hapa, hakuna mtu amewahi shinda baba yake ama mama yake. Hata sisi tukiwa mapadri, tukiwa masista, tukiwa mafadhela, tukifika nyumbani, upadri unaishia hapo nyumbani, unachukua position number 3, number 4 and number 6. Sisi ni watoto wa mtu. So vijana wote ambao mko hapa, kama umewahi kosea baba yako, umekosea mama yako, kwa sherehe hii ya Padre Paulo Jubilei, naomba tafadhali omba msamaha. Wazazi na nyinyi mtusamehe, mtusamehe. Kumbuka kusoma kitabu cha Yoshua bin Sira ilisema nini? Baraka ya baba husimamisha familia ya watoto wake, laana ya mama hung'oa kwa misingi. Amri ya Mungu, amri ya nne inasema watoto watiini baba na mama mpate miaka nyingi na heri dunia. Kwa hivyo leo familia, naomba Mungu apite na akina baba na akina mama na vijana wetu waweze kuwa familia takatifu kama ya Yesu, Maria na Yusufu. Padre Paulo, si ati kwa miaka hii 25 umekuwa mzuri. Hapana, umepitia changamoto mbalimbali, lakini jambo kubwa ni Mungu amekusaidia. Padre amekuwa nani kwa miaka hii 25? Nataka kusema kidogo ambao nakumbuka, padre amekuwa zawadi nzuri kutoka kwa Mungu, akawa zawadi nzuri kwa familia, zawadi nzuri kwa kanisa, zawadi nzuri kwa Wakristo. Kwa hivyo Padre Paulo ni zawadi nzuri, na hii zawadi nzuri haingekuwa nzuri kama hangekuwa hapa. Makofi kwake na kwetu. Padre, tumesikia Paulo amekuwa mhubiri kwa unyenyekevu wake, amekuwa nabii, amekuwa chemichemi ya matumaini ya watu wengi. Wakati nilikuja kule Dodoma, nilikuwa na imagine wanafunzi katika chuo chetu kikuu pale. Wanafunzi wamekuja wametoka from different backgrounds. Wengine wana uwezo, wengine hawana. Wengine wanakuja wakiwa discouraged, wakiwa wounded, wakiwa confused. Lakini wakifika kwa padri, anawapa matumaini, anawaambia mtamake it, mtegemeeni Mungu, wacheni hii na hii. Na baadaye tunapata wanafunzi wengi wamepitia mikononi mwake kwa sababu amekuwa chanzo cha matumaini kwao. Makofi kwa Mwenyezi Mungu. Padri, kimalizia kumsifu sana, nataka kuambia pia amekuwa asali tamu. Sema asali tamu. Watu wameanza kumeza mate. Asali, mara nyingi tunapenda kulamba asali, lakini hatujui the network ya hiyo asali. Kuwa nyuki anaenda mbali kwa maua tofauti, ana collect nectar, ana collect, anatengeneza asali. Wewe kazi yako ni kufukuza nyuki, alafu unakula asali, alafu kesho unaenda kula ile nyuki kula asali, lakini ile nyuki bado inaendelea kuunda asali. Padri kwa miaka 25 amekuwa nyuki nzuri ambayo imetengeneza asali tamu. Kwa njia gani? Kwa maisha yake ya maombi. Ulimwendea ukiwa na shida, padri akakuombea katika ibada ya misa. Padri amekuwa asali tamu, tumemramba kwa huduma ya sakramenti. Amebatiza watu, amepea watu kufundisha ndoa, sakramenti ya penensia, asali tamu. Padri amelea, kuna wale amekuja amevika, amevisha, walikuwa na kiu, amekuwa asali tamu. Na ile asali tamu sio yeye ameifanya ikakuwa tamu, bali ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Padri leo akisimama hapa, kuna jambo la mwisho ambalo anaficha kabisa, hajatuambia. He has been stabbed by many people. Amedungwa visu na watu wengi. Akitoa shati yake hivi, uone mgongo wake. Amedungwa na visu za aina mbalimbali za maneno, familia, Wakristo, mapadri, youth, kwaya, maskari, marafiki, maadui, wachawi. Lakini kila Jumapili anasimama anasema, Bwana awe nanyi.
Kila siku anasema Bwana awe nanyi. Alafu anasema inueni mioyo. Hizo mioyo hamuinui ati mwenyewe ama mwinulie yeye, anachukua mioyo yetu anainua mbinguni. Hebu sikia, inueni mioyo. Tunajuaje? Na imagine nyinyi mmepiga mdunga mgongo, akina mama, akina baba, vijana, mapadri, kila mmoja, lakini anafford kusema Bwana awe nanyi. Anafford kusema inueni mioyo, anazinua mbinguni. Mshukuruni Bwana. Halo? Na leo pia hajachoka, bado anatuambia nini? Inueni. Hadi leo tunakuja kuambia tusamehe. Tusamehe, sisi tumekukosea kwa maneno, kwa matendo, kwa kutimiza wajibu na kutimiza wajibu. Ndio Father wakati anasema inueni mioyo, tunainua mioyo zetu zote tukiwa na furaha na tukiwa na amani. Ama sio hivyo? Tuombe nini? Tuombe nini? Tuombe nini? Kwa hivyo wamekukosea Father. Wamekukosea. Unaona vile unataka kipolice station? Funga watu tuishe. Mtu hawezi omba msamaha kama hajatenda ko. Funga watu weke pale ndani. Tuanze na hawa. Tuanze na hawa. Mimi niko sure kwamba mbona nasikia kilio msifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo ningeomba padri aweze kuwa na moyo wa msamaha kama vile Mungu alituambia katika Injili ya Yohane ya Mathayo mlango wa 6, tuwasamehe watu makosa yao kama vile tukiwasamehe Mungu Baba atatusamehe. Na tusipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yetu wa mbinguni hatafanya nini? Hatatusamehe. Kwa hivyo niomba msamaha kama padri amewakosea na kama umekosea padri, tunaomba msamaha ili wito wake na miaka 25 iweze kuwa ya baraka. And then Wakristo tunaomba leo, msichoke kutuombea, msichoke kutuombea. Wakati mnatuombea tunapata nguvu, wakati mnatuombea tunapigana vita. Hamjui ni vita ngapi tunapigana nazo kila siku. Hata tuandae sherehe, haujui shetani alikuwa amesema hii sherehe haitaendelea. Hajui kuna watu wengine wamekaa hapa walienda kwa isiendelee, lakini saa hizi tuko kwa misa kwa sababu ya Bwana. Bwana asifiwe. Mtuombee wa Kristo, mtuombee, mtuombee. Usiwahi choka kutuombea sisi mafadha. Na ukituombea nasi tunapata nguvu ya kuwahudumia, tunapata nguvu ya kuwaombea, tunapata nguvu ya kuwalisha. Kwa hivyo Padri Paulo, kumbuka somo wako ambaye alikuwa mkora lakini akaongoka akakuwa mwinjilisti. Wakati Mungu amekupatia hii nafasi ya pili inaitwa two term. Kwetu tuko one term, usiniulize maswali. Two term. Tunaomba two term ya Silver Jubilee ikuwe ya baraka, ikuwe ya amani, ikuwe ya maendeleo. Mungu akuongoze zaidi, na baada ya holiday yako ukuje Kenya. Mungu awabariki na wafariji.